Hello, mambo vipi Burundi? Waswahili wanakuambia asiyejua maana usimwambie maana, maana akijua maana lazima atakutukana. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa na waigizaji wa filamu nchini Burundi. Nao tupo kwenye mjengo wa Indundi TV kwenye kipindi chako pendwa zaidi cha You Know About Movie. Unapata kujua mambo mengi sana, na leo nina mgeni ambaye anakuja na anataka kuongelea industry nzima filamu ya Kiswahili. Basi usikose kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata notification zote ambazo zitakuwa zikipita kwenye channel yetu ya Indundi TV, na nyuma kamera nina mkali wa quality Mr. King AP Max. Karibu. Hello, kama nilivyokuambia kwamba nao utapata kujua mambo mengi sana kutokana na industry nzima filamu ya Burundi. Tumeanza wapi? Tumefika wapi? Kwa nini 2020 ni watu waigizaji wengi sana wamekania na kusema kwamba lazima mabadiliko yaje na mabadiliko yakuwe, na ili muweze kuyashuhudia ni kutokana na waigizaji wanatuambia nini. Basi hata tumuongeleshe mgeni mara moja upate kumjua na upate kujua kazi zake. Mambo vipi sister?
Safi.
Alafu umependeza kinoma sana.
Asante sana.
Na hebu niambie kwanza, nibie siri kidogo mafanikio.
Hapana, bado mapema, utajua tu.
Haya basi, kwa mara ya kwanza labda unaweza kujitambulisha wewe ni nani, unatokea wapi na unafanya kazi gani labda?
Mi ni Nemcy, ndo jina langu, aka Madam. Unaweza kaniita hivyo maana hilo jina nalipenda sana. Alafu natokea anga za huko Kamenge. Yeah.
Na unajishughulisha na kazi gani labda?
Mi ni mfanyabiashara tu wa kawaida, lakini namshukuru Mungu. Ndio.
Katika jina nimesikia sijui kama ndo kuna aka Madam. Kwa nini Madam labda kwa upande mwingine? Kwa sababu nyewe waigizaji wa filamu na mambo mengi sana kama tunavyoshuhudia wasanii wa kike labda vile unakutana ana jina hili, mfano akishakuwa star mara moja amebadili. Labda unaweza kuwa na sababu ya kubadili jina lako au tu labda tu ni muonekano ambao labda ulitaka uje nao kwa mwaka huu.
Ndio, ni kama vile muonekano. Hilo jina nalipenda sana kama nilivyosema. Maana hata kwa maisha ya kawaida mimi tu ni madam. Kwa hiyo hilo jina nimelipenda tu, yani liwe bora katika uigizaji wangu, ikibidi hata lihiti nijulikane kwa madam, itakuwa fresh. Ndio.
Kwa upande mwingine ni kitu gani ambacho kimekuinspire wewe hadi ukaingia kwenye tasnia na kuanza kuigiza filamu za Kiswahili haswa?
Nilipenda tu toka ningali mtoto mdogo, nilikuwa nikifuatilia sana movie za kibongo na mimi nikasema nahitaji kuwa kama wale. Lakini siku imefika na mimi nikajikuta tayari nimeshaingia katika hiyo hali.
Kabisa.
Ndio.
Na kwa kutazama movie za kibongo labda kuna yule mwigizaji ambaye unaweza kuwa umemuona aweza kumtazamia kwa mbali ukasema kwamba mimi napenda sana msanii fulani, kwa sababu bongo tunajua kwamba kuna waigizaji wengi wa kike. Ukiangalia kuna waigizaji wengi wa kike sana ambao nahisi kwamba unawafahamu vizuri. Labda kwa upande mwingine unaweza ukaniambia ni yupi aliyekuinspire hadi wewe ukawa mwigizaji wa filamu?
Du, nilikuwa nampenda sana Wema Sepetu pamoja na Rose Ndauka.
Wema Sepetu pamoja na Rose Ndauka. Na ukiangalia toka sasa ulianza kuigiza filamu yako, ni kiwango gani ambacho umekifikia ili kwamba kusema labda pale ambapo walipo Wema Sepetu na Rose Ndauka na mimi nimeshaanza kufika?
Swali. Kweli ninapotizama kwanza hisia zao katika movie wao, ukuta na mimi sana sana nikiigiza nataka kwanza nizifanye zile hisia zao, yani zinanijia nikiwa kwenye stage, nahitaji na mimi nifanye vile vile.
Swali la kizushi vile kutoka Indundi, una miaka mingapi ndani ya industry nzima ya filamu?
Nina miaka kama vile 3.
Na katika miaka mitatu ni kazi gani ambazo umezifanya, labda umeshafika kwenye movie ngapi vile?
Kwa sababu ya makazi sana sana nilikuwa nikishikiliwa na makazi, mara niko huku niko kule. Kiukweli ni kama vile nilikuwa nimetupa kidogo kazi. Lakini kwa muda huu kwa sababu nimewasili nchini tena nahitaji kazi zangu zisimame imara hapa hapa nchini. Kwa muda huu naweza sema kama nimefanya movie 3 hivi, lakini kuna nyingine haijatoka lakini inategemea kutoka. Kwa hiyo itakuwa ni ya 4.
Vizuri sana. Na kwa upande mwingine kwanza tunapenda vile unavyoongea kwamba kunaonekana kwamba wanawake wa filamu nchini Burundi kwa sasa wameanza kupiga hatua kwa kujishika kama vile mastaa. Kwa upande mwingine labda tuweze kuuliza katika hizo filamu tatu ambazo umezifanya, ni filamu ipi ambayo kwanza wewe mwenyewe kutokana na acting wewe mwenyewe umekubali na kusema kwamba hii ndio movie ambayo mimi naikubali na ilikuwa ni nzuri na imenifurahisha?
Ni movie inaitwa Chozi la Huzuni.
Chozi la Huzuni. Na Chozi la Huzuni umecheza sehemu gani?
Nimecheza, mimi nilikuwa actress.
Nikacheza, ilikuwa tu ni ushauri kwa mama au wazazi wanaozaa watoto wakiwa wao wanaugua ukimwi, alafu nakutana nao watoto wanakomaa wanaumwa ukimwi lakini wasijue maradhi yao. Wanakutana nao wanajitupa kwenye penzi huku wanaweka huo ugonjwa wanaoingiza katika vijana wa watu, wanakufa pasina wao, hata watoto wenyewe hawafahamu kwa sababu wamama hawakuambia ukweli. Kwa hiyo
Chozi la huzuni kama unavyosikia kabisa ni huzuni. Mama amezaa mtoto, mtoto na ukimwi, pahali ya kutulia anaanza kuambukiza vijana. Hapo kabisa tunaua taifa na hatulijengi, kama vile NEMCY alivyoigiza kama actress principal kwenye hiyo movie. Hebu tuambie ni changamoto zipi ambazo mnazokutana nazo kwenye maigizo yenu, haswa mkiwa kwenye shooting vile, kwa sababu tunasikia madirector kutoka na wanawake ambao mambo kama hayo nini. Ni changamoto zipi ambazo zipo hapo kati? Labda
hapo kweli siwezi kasema sana, lakini changamoto zipo. Yeah.
watu wananyimwa chakula, sijui mnaenda kwa mguu nini kutoka nyumbani hadi location,
Mimi naweza sema labda hiyo ni tatizo la hapa nchini kwetu, maana movie haijasonga mbele vile kwenye unaweza kutana hata tunaenda mpaka manyumba za kuchezea, tunanyimwa nyumba, tunaweza omba, yani tunanyimwa.
magari mnanyimwa nini.
Tunanyimwa kabisa. Inabidi sisi sasa tujiforce, tuanze tafuta tafuta kuna kule, tuchanga change ili tuweze kufikia mambo yetu tuyafanye poa.
Na vile kama shauri kwa waigizaji wa filamu wengine, labda wanawake wenzako, unaweza ukatoa shauri gani?
Ushauri ni kwamba tu kama tunaingia katika haya mambo ya sanaa, sio kujishika vibaya, sio kuona eti wa Oprah kina Oprah nini, yani si walivyo mtandaoni na sisi tuwe kama wao, hapana. Tumheshimu Mungu tu na tujue nini ambacho tunakifanya, pia tutimize na malengo yetu.
Ina maana ni mcha Mungu kabisa.
Kweli najaribu, ukisema kabisa ina maana kabisa, lakini najaribu, ndio.
Ya, vizuri sana. Huyo ni NEMCY, mwigizaji wa filamu nchini Burundi. Wewe unaibisha kwamba labda waigizaji Burundi wanawake hawapo wazuri, warembo na wenye mwonekano. Sasa hapa ni NEMCY aka Madam yupo hapa kwenye mjengo. Basi kwa kumalizia, labda Indundi TV ndio vile vile tena kwa kusapoti wasanii ili muweze kufika mbali na kazi zenu, kuwatangazia kazi zenu. Neno gani ambalo unaloweza kuongea kutokana na Indundi TV kutokana kwa kipindi chao cha You Know About Movie?
Kiukweli mimi huwaga napenda kwanza kutoa shauri pia na support kwa watu ambao wanapenda sana sanaa. Ni kwamba wasikate tamaa, ingawa wana changamoto fulani, lakini ipo siku tu tutakula mafanikio yetu na ipo siku mambo yatakuwa shwari.
Vizuri sana.
Ndio.
Yap, kama kawa kama dawa, tumefika ukingoni wa kwamba kuonesha tasnia filamu inafika wapi, na ulivyosikia shauri alikuwa ni NEMCY aka Madam kwenye mjengo wa Indundi TV ndani ya kipindi chako pendwa cha You Know About Movie. Basi siku nyingine tukikualika utakuja au tena ndo vile vile tutaweza kupigia simu kisha mara moja umetuzimia simu.
Hapana, huwa napenda sana kuitika wito. Maana itika wito, usiitike kile ambacho na, lakini kama ni mambo ya heri, mambo mazuri kama haya, lazima niitike.
Yap, asante sana. Basi endelea kufuatilia mambo mengi sana ndani ya Indundi TV, na kuna mambo mengi sana ya burudani ambayo yanakujia siku kwa siku. Ni channel yako pendwa na ni First TV Online ambayo ina vipindi motomoto. Karibu tena.